Karibu tena. Chama cha wahudumu wa matatu kimesitisha mgomo uliotarajiwa kufanyika hapo kesho kufuatia mkutano na wizara ya uchukuzi. Kwenye mkutano huo, mamlaka ya usalama barabarani iliruhusu kampuni ya magari ya Embassava na Sema Sacco kuendeleza huduma zao kuanzia kesho. Fatma Pole ana taarifa hiyo.
You can take.
Akizungumza katika kikao na wanahabari, mwenyekiti wa chama cha wahudumu wa matatu Dickson Mbugua amesema kuwa ameafikiana na wizara ya uchukuzi kuhusiana na baadhi ya masuala tata yanayokumba sekta ya uchukuzi.
The SACCOs management should, and companies, matatu SACCOs and companies should also create disciplinary committees within their operation, so that at least this is the committee that should be able to check, audit the operations as it is rendered to the members of the public, and pick out those errant cases that misbehave from time to time.
Aidha, mwenyekiti wa muungano wa wamiliki wa matatu Simon Kimutai amesema ni wajibu wa wamiliki wa matatu kuhakikisha kuwa madereva wote wanapata mafunzo yanayohitajika ili kupunguza ajali barabarani.
We have proposed youth service to be the position, National Youth Service, to be the place to issue this PSV license. There they have all the equipments to test a driver who would qualify for any kind of class in driving.
Katibu katika wizara ya uchukuzi John Mosonik ameshinikiza kuwa serikali itaweka mikakati kabambe kuhakikisha usalama wa Wakenya barabarani.
NTSA will continue to issue license to 14-seater vehicles operating on long distance and rural areas. However, no licensing for commuter operators will be issued within the urban or within town. I think that should be very, very clear.
Katika mkutano huo, pande zote mbili zilikubaliana kuwa hakutokuwepo na marufuku ya wahudumu wa matatu iwapo mmoja wao atakiuka sheria. Fatma Pole, KTN.